Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19 nchini Tanzania mwaka 2020 umeathiri uwezo au ufanisi wa nchi yetu katika kutoa chanjo kwa ajili ya watoto ili kuwakinga na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo ikiwemo polio na surua. Na nimebainisha kwamba tumeangalia takwimu zetu kuanzia mwaka 2020 hadi 2022, tuna watoto takriban 1,900,000 ambao hawajapata chanjo yoyote kabisa. Kitaalam tunaita zero dose children. Lakini namba mbili, tuna watoto kama 1,500,000 wamepata chanjo lakini hawajakamilisha ratiba ya chanjo. Kwa hiyo hali hii imepelekea kuanza kujitokeza kwa visa vya mlipuko wa magonjwa ya polio na surua nchini kwetu. Na surua tumekuwa nayo, angalau surua hatukuwa tumeitokomeza kwa 100%, lakini kwa upande wa polio toka mwaka 1996 hatukuwa na mgonjwa wa polio, na ndio maana mwaka 2015 Shirika la Afya Duniani likatutangaza Tanzania kwamba ni nchi ambayo imetokomeza ugonjwa wa polio. Nimeonyesha mwaka huu kwamba tumepata mtoto katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa ambaye alionyesha dalili za kuwa na ugonjwa wa polio. Baada ya kuchukua sampuli kuipeleka maabara, tumejiridhisha pasi na shaka kwamba ni maambukizi ya ugonjwa wa polio. Lakini pia kuna mlipuko wa ugonjwa wa polio DRC, Burundi na Zambia. Kwa hiyo sasa mkiangalia visa vyote vinaiweka nchi yetu na watoto wetu katika hatari ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa polio. Na kama nilivyosema, tathmini inaonyesha kwamba katika kila watoto 10 ambao wanapata maambukizi ya ugonjwa wa polio ni mtoto mmoja ndio ataonyesha dalili. Kwa hiyo ina maana kama tuna mtoto mmoja tunaweza kaa nyuma yake tuna watoto 9. Kwa hiyo sasa tuangalie hatari ya watoto wetu kupata ugonjwa huu. Lakini kama nilivyosisitiza, pale ambapo wanasayansi na sayansi imetuthibitisha kwamba tunaweza kuwakinga watoto kutopata ulemavu wa kudumu kwa kuwachanja, ni jukumu letu sisi kama wazazi, walezi, jamii, serikali kuhakikisha kwamba tunawalinda na kuwakinga watoto wetu kutopata ulemavu wa kudumu. Ndio maana tunaendesha hiyo kampeni kama nilivyosema siku 4, kuanzia tarehe 21 hadi 24 mwezi Septemba, katika mikoa 6. Oliver umesema vizuri kwa nini Mara. Tumeangalia hatari zaidi iko wapi. Kenya bado hajapata maambukizi na nchi nyingine. Lakini juzi nilikuwa Gaborone, Botswana, kwenye mkutano wa mawaziri wa afya wa Afrika, na moja ya ajenda kubwa ilikuwa ni hatari kwamba tulikuwa tunakaribia bara la Afrika kutokomeza ugonjwa wa polio, lakini umeanza kurudi. Na hata hii ta Septemba tumechelewa, tumepata pressure kubwa sana kutoka WHO kwamba lazima tuchanje. Na sasa hivi kutokana na movement, mwingiliano wa watu, kwa hiyo tumeona, yani tumewekeana wote deadline kwamba lazima kila, mimi nikichanja Tanzania, kama Burundi hachanji, kama Zambia hachanji, maana yake tunaweza bado tukaiweka katika hatari ya maambukizi. Kwa hiyo tumewekeana kama mawaziri wa Afrika wote deadline ya kila mtu anachanja. Na mimi nilikuwa na Burundi, tulikuwa na Zambia, Zimbabwe, Mozambique, wale ambao tulikuwa na Malawi. Kwa hiyo sisi tuliitwa pia pamoja kama nchi 6. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunaliendelea kulitekeleza. Kwa hiyo niwatoe tena hofu wazazi na walezi, chanjo hizi ni salama, hazina madhara. Lengo ni kuwakinga na kuwalinda watoto wetu kupata ugonjwa wa polio ili kuwaepusha na ulemavu wa kudumu. Mwisho na kuelekeza mganga mkuu wa serikali na timu yako kutoa elimu kwa umma kwa nguvu kubwa, watu wajue kwa nini tunarudia, kwa nini tuwachanje watoto. Kwa hiyo kuanzia sasa nataka kusikia matangazo, nataka kuona wataalam wanakwenda kwenye redio za jamii, redio katika ngazi ya mikoa, redio za kitaifa kuzungumzia umuhimu wa watoto kupata chanjo ya polio. Pia tutarudi baadaye katika suala la surua kwa Kwa kweli tumeona mlipuko pia wa ugonjwa wa surua katika halmashauri zaidi ya 19, lakini surua kama nilivyosema hatujatangazwa kwamba tumeimaliza, lakini bado pia tunaweza kuwakinga watoto na ugonjwa huu.